Tunakubaliana? Sasa leo mimi nimekuja Bomet kwa sababu ya kazi ya maendeleo ya Bomet na Kenya. Tulikubaliana kwanza ya kwamba katika mpango yetu ya bottom up economic transformation tunaanzia mashinani. Si ni kweli? Ndio leo tumekuja hapa, mambo yenu ambayo tulikubaliana kwa manifesto ya Kenya Kwanza. Tulikubaliana mambo hii ya barabara, si ni kweli? Sasa leo hii barabara nyingi zilikuwa zimekwama, na ilikwama kwa sababu ya kukosa pesa, kwa sababu pesa iliyoko ilipelekwa kwa BBI na rege. Sasa tumekwamisha rege na BBI, sasa pesa ya barabara imepatikana, si ndio? So hii barabara yenu sasa hii kutoka Kyogong pale kuja mpaka hapa Kapkisosio tunajenga, tunaweka lami, alafu itaenda hapa mpaka Sigor, si namna hiyo? Alafu itatoka Sigor mpaka Chebunyo. Pia tutatoa ingine Sigor ipitie Kipreres kule chini ikuje mpaka Longisa. Tunaelewana? Na hiyo barabara nimemwambia Waziri Murkomen, tunataka hiyo barabara 1.5 years, ikizidi miaka 2 iwe imekamilika. Hawa wananchi wanataka kusafiri, wanataka kufanya biashara na wanataka kufikisha mazao yao sokoni, si ni kweli? Vile vile tuko na barabara zingine ambazo zimekwama kwama hapa Bomet, kama ile ya daraja 6 kwenda kule Siongiroi, kupitia Chebole, hiyo barabara imeharibika, na nishamwambia waziri hiyo barabara turudie tena tutengeneze. Barabara zile zingine za kule Konoin vile vile zimeharibika pia, hizo barabara zote tutarudia, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na usafiri ya kutosha. Mi nataka nishukuru wabunge wako hapa. Katika mpango yetu sisi tunataka sasa mwaka huu tuweke bilioni 100 ya kutengeneza hizi barabara zetu katika Kenya, kwa sababu barabara ni ya muhimu kwa usafiri, kwa mambo ya uchumi, kusaidia wananchi kufikisha mazao yao sokoni, na tuhakikisha kwamba tunazalisha mambo ya uchumi ya taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Ya pili, mimi nimefika hapa leo tena kwa sababu nimekuja kuanzisha mpango ya affordable housing. Tulikubaliana na nyinyi, mliona kwa manifesto. Mimi niliwaambia kazi yangu ya muhimu wakati huu ni kupanga ajira hawa vijana. Vijana wa Bomet muko? Vijana wa Bomet muko? Vijana muko? Munisikize kwa makini. Munisikize kwa makini. Hapa leo tunaenda kuanzisha program ya affordable housing. Bomet Town hapa mahali tunaenda, tunaanza nyumba 1,500 ya kwanza. Mpango yetu ni nyumba 5,000 katika phase 1. Hiyo nyumba 5,000 tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Bomet mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari? Pale tunahitaji architect, quantity surveyor, engineer, plumber, carpenter, mason, electrician, hata mtu ya mkono. Wewe utashindwa kujipanga na kazi moja kwa hiyo.